Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari za asubuhi ya muda huu. Tunashukuru sana kabisa kuwa muko pamoja nasi 5 juu ya 5 mahali pote unapokuwa. Ikiwa uko ndani ya usiku, ninasema basi usiku njema. Ikiwa uko ndani ya asubuhi na wewe kama mimi, nasema asubuhi njema. Na kwako wewe wandugu ambao mnaendelea kunifuata, kaka, mama, dada, hata na mtoto mdogo, nyote ambao mmeendelea kunifuata binabahusu. Yani nikwambie kwamba yote tunayoyasema inakuhusu kwa wakati kama na huu, maana usipojua jinsi nchi yako inaendeka, na wewe utakuwa ndani ya giza. Maana hauwezi ukaombe nchi iko ndani ya msukosuko, hauwezi ukatumike nchi iko ndani ya msukosuko. Yani kila kitu chote kinaendana na usalama. Siri inajulikana ya jinsi gani wanaweza wakapigane na M23. Tayari wazalendo wamekuwa na siri ya jinsi gani wanaweza wakapigane na M23. Katika mukaguo ya wazalendo wote, ya wakuu wa wazalendo wote katika mapambano, wamevumbua kitu moja ambao watatumia ili kwamba wapate kupigana na M23. Na mapambano inataka geuza sura yake katika uwanja wa vita. Yaani mapambano inataka geuza sura yake katika uwanja wa vita. M23 imeanza kuogopa wazalendo wa Sud Kivu, na inaanza kuogopa Sud Kivu. Yaani boga inaanzaonekana mu M23 na wakuu viongozi wa M23. Nikikwambia kama wote hawako tena mji wa Bukavu, wale wakuu wa Lawrence Kanyuka na wa Bertrand Bisimwa wote hawako tena kwa mji wa Bukavu, wanaanza kuwa wanaenda Goma. Yaani ni kusema ya kwamba wanaanza kuamini Goma kushinda kuamini Bukavu, sababu Goma kuna makondoo ambazo kabisa wanaambia nazo zimefanya gisi wamesema, lakini Bukavu wamekutana wote, wanaanza kusema watu wa Bukavu wote ni wa Maimai, ndio wale wanaanza sema aseme batu ya Bukavu bote ni bazalendo, ndio bashaanza sema vile, aseme watu wa Bukavu wote ni wa Maimai, ni wazalendo, hawatumainiki, yani hawatumainiki. Lakini hapa Goma ndio wanaanza kuona kama kuna watu wao, yani wakisema kitu Goma mara moja kinatendeka. Lakini Bukavu wanakutana wote ni wa Maimai, wote ni wazalendo. Sasa boge na wakamata wanaanza sema haiko fasi ya kuikala. Yani kwenye unaona hata pasteri anashimama anaambililia mtu mbele, anamwambia bila boga, anasema hapa ni wazalendo hapa wote. Unaona boga inawaingia ndani, yani wanaona ni watu ambao hawana boga na hawaogope mtu. Na hapa kabisa wanaanza kusikia boga, wanaanza jiuliza systeme gani, yani wanakosa comportement hapa kwenye wako. Yani mipango yote walikuwa wametaka kufanya, wanaona yote imeshindwa kwa jina la Yesu. Maanake wanakutana yote iko na mabariere, iko na ukuta kubwa. Sasa wanakosa wanaweza kujikomporte namna gani? Yani unaona Goma wanaua, watu wa Goma wananyamanza, wanapiga watu wa Goma wananyamanza, wanafanya kila kitu chote, watu wa Goma wanasema ndio, twende ku Salongo ndio, twende ndio. Lakini Bukavu sivyo. Bukavu sivyo. Yani Bukavu wako wanawarudisha. Yani wakisema kitu nao wanawarudishia, wanawauliza, wanasema kwa nini tuta hivi vitendeka. Donc unakutana wanakosa comportement ya u leader, wanakosa comportement ya kuvamia. Na hapa kabisa inaonekana kabisa.
Ni kwa sababu waliingia pasipo mapigano. Hii njo faiblesse yenye inakutanika kabisa. Unaona, ukiingia fasi unalogota fasi kwa bure, hawezi ona kama batu ya pale hawezi baaminia kabisa. Yani ile kuingia kwa bure, yani wamelogota nafasi, imeanza kuwatia boga. Lakini unaona Goma, sababu gani batu ya Goma biko na boga? Sababu waliona mapigano gisi ilikuwa na wakasikia kabisa secousse ya bunduki nzito nzito, na wakasikia kabisa gisi mdundo wa vitu vilikuwa. Watu wa Goma nao waliingiliwa na boga, wakasema watu wako nguvu. Lakini Bukavu waliingia sasa vile viko wanaingia mu restaurant. Yani waliingia na wao pekee wanasikia boga, sababu wanajikuta hapa kwenye tuliingia tu tunaanza tulifika tunaanza pana ma orders. Orders zetu zinatoka, lakini kuna watu ambao walikuwa hapa tukupigana nao. Sasa unajikuta biko influence sasa, na pili hawajui mingine hii, inabidi sasa waikale waanze kufanya réunion za kila wakati. Yani kila wakati wanaanza, na hata mizozo zinaanza kuwa. Wengine ndani yao wanaanza sema kwamba bya Mungu, wanaanza sema kama bya Mungu iko na pana batoto. Yani ni kusema wao wenyewe wanaanza zozana na kuanza kumleta bya Mungu pression. Wanasema iko sababu bya Mungu huko unapana batoto yetu kule. Ndio vile iko nasema yeye nani wakuu viongozi wa M23 wanaanza kusema kwamba bya Mungu anakuwa anaanza pana wa M23, yani anaanza pana wale Wanyarwanda kule ngambo za Walungu. Aseme bya Mungu sababu anasema lugha mwana nabo, manake anaanza pana sasa ngoya mtasikilia kumwili yenu, yani amjasikia kabisa kikamilifu, mtasikilia kumwili yenu bya Mungu naye atapata. Yani awamtumainie tena, wanaanza kumuogopa naye, wanaanza kumuona kama naye anaanza pana watoto wa M23 kule ngambo za Walungu. Unaona kama juu wanapata coup de frappe, banapata cha mtemakuni huku ngambo za Walungu na wanakufa kama nzige huku ngambo za Walungu. Sasa wanaanza kutokumtumainia yule ambaye walipatia charge ya opération ya M23 huku ngambo za Sud Kivu, naye ni Bya Mungu. Bya Mungu ndio walipatia opération ngambo za Sud Kivu. Sasa opération ya Sud Kivu inamvunja, yani ajue anakosa comportement, système de guerre yote yenye walitumikisha Goma hapa haitumike, na hasa inavumbulikana mtindo mpya ambao wazalendo wanapashwa watumie ili kwamba wagomboe mji wa Bukavu. Na watu waliikala wako wanajiuliza, mbona wazalendo wanakawa? Mbona wazalendo hawaingie? Mbona watugomboe? Mbona yani wengi waliniita wananiambia, sasa papa bikwaye, mbona banakawa, mbona tutakufa? Naambia munyamanze kimya, hii ni jeshi ambao lina akili na mafikara. Haiko nisamehe kidogo, ni afya. Haiko kila kitu njo banasemaka, eh? Sasa vile tuko tunawalomba tunawaambia no, il faut ma video zenu zenye muko munaingia fasi zipunguke. Sisi wapasha habari ndio tuko tunawalomba, tunawaambia hizo mavideo zenye munaingia fasi, mtu anajificha fasi iko na mafilme, ile mavideo tunaambia watu bazipunguze. Tunataka mavideo za action, muko fasi musha pigana, munafanya action, munatuonesha sawa vile ile video ya Tubimbi ya jana yenye gisi baliua wale wa askari wengi. Aha, pale ile ni video nzuri sana ambayo munatuonesha action yenu, munatuonesha gisi muko munafanya, munatuonesha ile kazi yenye mulifanya, inatupatia moyo sisi population, lakini wakati munaonesha jinsi munakuya na mko bangapi, ile video za vile mimi sitazitia hapa. Watu wengi wananiuliza sababu gani wao utie ma video. Unajua kuna ingine picha ambayo tunaweza tia hapa, tunapana batoto yetu, na haiko kila mwana anatia video maana anaamini anataka mupende ama. Ina mara nyingi unapotia video unakuwa uko unapatia dunia systeme ya vita gisi iko. Na unaona wazalendo sababu wanafunga, wanaanza funga sasa siri zao, hazitoke tena kwa population, hazitoke tena nje. Hapa adui anaanza ogopa. Inawaambia ni ukweli, ni ukweli. Na hapa hii silence ambao wazalendo wanafanya huku mu plaine de la Ruzizi, wanaanza kujifunza mtindo wa adui. Unaona njo kizuri ya majeshi yetu. Yaani wengine wanaanza sema hii kukawia yenu, hii silence yenu, hii hivi na hivi, inatuletea boga, inaonyesha kama mnataka kutulisha. Ndiyo, ni sherti sisi kama raia tuseme, maana raia yeye anapendaka tu mupige mupige, lakini ajue kama kuna njia za kupiga na kuna mbinu za kupiga. Hata mwenzako mwenye mko naye mkartie mkizozana, hautapita na mpiga, hapana. Kuna lantere fulani unafanya juu umwangalie ana nguvu gani, ana kisu, ana mpanga, ana wembe, anani, yani unaangalia, lakini unaangalia kwa siri zako za wewe mwenyewe. Labda kitu naweza kusema, unaweza kumwambia ndugu yangu tusikilizane, ama ndugu yangu nitakupiga, acha fuyo, nyamanza, nitakupiga. Alafu weye uko namwambia nitakupiga, na uko unaangalia eske hapa ni kitu gani tatumikisha. Natumikisha ngumi, kofi, kipasi, nafanya karate, judoka, nini. Yani unayua kama hapa nimekuwa ndani. Sasa ni hivi wazalendo nao wanafanya. Yani watu sisi kama vile wa civil, yani ambao hatujui lolote la vita. Yani sisi tunakuwa tu ni kuomba, kulisha, kuomba, kulisha, ndio kazi yetu. Na hapa nimecheka kabisa. Yani sisi sote ni kuomba, kulisha, kuomba, kulisha. Lakini wale wanaopigana inabidi wapigane na technique, inabidi wapigane na kujifunza ndani. Na hapa kabisa wengine wanaanza kusema wale ba politicien njo benye biko banabadanganya, inawezekana wale ba politicien njo wanaanza kuna bo, sijue ile ni mbinu za wazalendo ambao wanasema tunyamanze kwanza, tufanye siri zetu za usiku, baadaye tujue ni kitu gani kinachoendeka. Lakini sasa isikuwe sasa kunyamaza bila kutenda. Hapa njo kwenye shida iko. Na hapa naambia na mimi wakuu viongozi wa wazalendo, munyamanze lakini mufanye action. Na hapa mtakapofanya action mwele nyamanzo yenu, na sisi tutasema wa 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 mtindo mpya. Kazi za mitindo mpya. Les actions, sa vile maeshe. Maeshe iko ananyamanza, hata sema kitu. Me utaona tu action pa, kisha anasema mwangalie, ndio vyenye tunafanya hivi. Unaona ni kitu moja nzuri sana. Yaani ananyamaza aseme mbele ya kitu, lakini anakwambia bale bote benye balikuya, bale bote benye mulisema banakuya, tunabamalizia hapa, angalia action njo hii. Anatuma ile picha sasa za action. Shi wote tunashtuka, tunasema wow, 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 simba ya mwitu. Hii ni kitu nzuri sana. Yaani unaona kama ni vizuri kufanya action. Kisha sasa action ya pili si kuua tu. Na kusogea, yani kuavancer, hapana kufanya ma repli strategique. Kuingia mumikono ya adui na kumpiga na kumtosha pale kwenye alikuwa, unamdeplace kumrudisha Bukavu. Hapa itatupatia na sisi moyo. Sababu inasemekana kwamba Hapa Kamanyola kungali gisigisigi, yani bule mumoto wa kulikuni ule unarukaka bungali hapa Kamanyola. Na hapa Kamanyola tunataka kabisa utu tumwambi ambao tuko hapa tutoke pale. Bule mumwambi bunaweza kuzala moto. Halafu sasa tunataka wasibaki pale kwenye biko. Selon renseignement yetu wametuambia kama hapa Kamanyola wazalendo wako, lakini kuna nafasi ambapo utu tusigisigi, yani tusigisigi ni tule tumwangi mwanga wa moto wa kuni. Yani tuko pale, alafu mnaweza kuzara, mnasema ni wachache, hawawezi kutufanya kitu, hapana nafasi ambao wanaweza kutusha ravitaema. Huyu ni Mnyarwanda, ana mbinu nyingi sana. Alafu mkimwachia siku pale atajiunganisha tena, anajiunganisha na wengine pale, na anapata jinsi gani ya kuwapiga. Hii ninawaambia ni ukweli. Awaache aside pembeni ya mtoto, atazani kwamba ni maji na ataikunya. Yani unapomwacha ule pale, atainfluence population yenye iko pale kwenye iko, na anajiunga. Alikuwa umoya, banakuwa batano. Influence ya pale yenye atafanya itatuma inapiga huku. Ile ni kweli, tunaenda tunawaambia na sisi, yani ni kusaidiana. Ni kusaidiana. Si mnasema kila siku ya kwamba wasivile ama population congolais inafaa ijisude kabisa, ijisude na jeshi lao. Na sisi kweli tunajisude munjia yoyote ile materiel, tunajisude na tunajua kama isi mambo iko itakuwa mzuri, na tuko tunapanga na sisi kufanya kitu kietu kizuri sana kia kusaidia waza waza, na ni kitu ya mzuri sana. Ni kitu ya mzuri sana kusaidia jeshi lako. Kama una nguvu za kupigana, Kama una nguvu za kupigana sema. Kama una nguvu za kusema, tosha franga, Tosha mchango wako, patia jeshi lako. Na kama una cha kupatia jeshi, tosha mtoto wako mbebe kwenye jeshi. Hii ni kitu nzuri sana. Yani umwambie wewe ni sacrifice ya nchi yangu. Hii ni kitu nzuri. Yani zamani tulikuwa tunasikia masacrifice, tunaziogopa, tunasema kumbe sacrifice ni za shetani. Shetani anapana kama sacrifice. Hapana. Si shetani tu anapana sacrifice, hata Mungu. Yani alimtoa mwana wake jili yetu. Unaona ile kitu? Yani yeye hakuweza kushuka kudunia. Yeye hakuweza kushuka kudunia. Mungu hakuweza kushuka kudunia. Hakuna nafasi Biblia inasema Mungu akashuka ulimwenguni akaja kugomboa wanadamu. Hapana. Lakini Biblia inasema alimtoa mwana wake wa pekee. Yani alitosha Yesu kwetu ili kwamba shie tuokolewe. Aha, kumbe na sisi tuwatoshe watoto wetu ili kwamba sie tuokolewe. Hii ni kitu yenye iko bien. Ni Bible inasema, yani ni kusema ya kwamba Mungu alivyopenda ulimwengu, alipenda udongo, alipenda maji, alipenda na watu ambao wanakuwa ndani. Sasa akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu apate kumwamini asipotee. Wow! Na mimi nimekuambia ya kwamba penda udongo wako, penda maji yetu, penda kila kitu chote. Baadaye umtoe, utapata ile nguvu ya kumtoa mtoto wako jeshi ili kwamba sisi tupate kuokolewa. Ile ni kweli. Njo systeme biblique. Biblia ni systeme politique religieux. Na nikitaka nikiwaambia ya kwamba usipojua mbinu za kupigana hawezi ukapende nchi yako. Na usipopenda udongo, ile mimea inapanda, unalima inapanda, usipopenda ile budongo ambayo inakupatia mimea, Hauwezi ukapiganie nchi yako. Yaani unasema tukigabule tu, labda unasema tukigabule, haujui ule mwenye unaenda gabula naye ni nani. Mara nyingi mtoto anayesema tugabule mali.